Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Behind the camera amesimama yule yule Sniper wa Alobo Vibe TV mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa nilipo mpaka pale aliposhikilia bomba lake. Si mwingine ni Chopole 121 kwenye exclusive interview. Nipo na Huba Hul. Mambo poa.
Poa. Ndio.
Mama anasemaje?
Yako poa.
By the way, leo umekuwa wa tofauti sana na yule ambaye nimemzoea. Sawa. Makosa alikupe hongera, umependeza.
Asante.
Umependeza by the way.
Kawaida yangu jamani kupendeza. Na kusaje kupendeza, sina stress na mtu.
Right.
Yeah.
Right now Huba hana stress.
Nakuaje na stress? Nimeridhika na maisha yangu tu.
Yes sir. Watazamaji wa Alobo Vibes TV and then waambie jambo lolote kabla ya kuanza exclusive interview.
Naweza kuambia Alobo Vibe ni fahari yetu.
Yes sir. Yeah. Au sio?
Yeah.
Poa. Tuanze na muonekano wa Huba. Sawa. Ni utofauti upi wa Huba? Huba yule ambaye tulimjua wa Richi na Huba huyu ambaye ni single mother.
Yeah. Kuna utofauti sana kwa sababu mlivyonizoea zamani sio kama hivi ninavyokuja kisasa.
Okay.
Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa na mtauona tu.
Right.
Ni hata hivyo ushaanza kuonekana utofauti wangu wa zamani na sasa.
Yes sir. Yeah. Okay. Huba ameanza kuwaka.
Hata zamani ilikuwa na waka ila utofauti lazima uwepo.
Sio kama sasa lakini.
Utofauti lazima uwepo tu. Zamani ilikuwa hivi.
Huba alikuwa anawaka lakini sio kama sasa. Poa. Kwa haraka haraka tunaweza tukasema kuwa kwa Rich pengine alikuwa hapati matunzo.
Hamna matatizo yalikuwepo, sema tu unajua mtu ukiwa umeolewa ni tofauti jinsi ya kuwa upo kwenu.
Okay.
Kwa pale unakuta mambo inakuwa najibana mambo mengi, stova suruali, nipo ukweni pale, mimi ni mama wa familia.
Okay.
Kwa hiyo nikiwa kwetu hakuna mtu wa kunisumbua, ninavaa ninavyojisikia mimi.
Ulivyokuwa upo mikononi mwa Rich, sawa? Labda ni sheria zipi tatu ambazo alikuwekea Rich ukakubali tu kwa kuwa ushakuwa mke kuolewa, lakini kwa upande wako ulikuwa hujafikia hilo jambo?
Yaani mimi ni vitu.
Ehe.
Ni sheria nyingi tu alijiwekea. Unajua mtu ukiolewa lazima mikakati fulani iwepo kwenye ndoa.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo, ni vitu vingi afu sio vya kuongelea hapa.
Right.
Mambo ya Rich yashapita, kwa hiyo sio ya kuongelea kwenye exclusive zangu.
Okay. Yes. Okay. Labda ni lipi ambalo yaani ukiulizwa jambo la Rich, sawa? Lipi ambalo waga utamani kumuongelea mshikaji?
Ni mengi tu.
Okay.
Kwa sababu unajua yule pale yupo na mke wake sasa hivi ambaye nilimkuta na nikamwacha. Kwa mimi nikiwa naonekana kwamba namuongelea sana kwenye exclusive zangu, nitaonekana kama najipendekeza kwake labda hivyo. Kwa hiyo mimi sitaki kumuongelea sana.
Yeah. Wapo wasanii wengi sana ambao walidhaa wakaachana na wakarudiana. Upande wenu tutegemee nini hasa?
Yaani mimi siwezi nikasema ni mipango ya Mungu.
Right.
Kuachana na kurudiana ni mipangilio ya Mungu. Mimi sasa nikapanga aturudianaga, lakini ya Mungu mimi siyajui.
Right.
Tukaja tukarudiana hapo mbeleni ikawa hivyo.
Okay. Lakini bado waga mnawasiliana?
Hapana.
Hapana. Waga aje kumjulia mtoto hali, pengine kuleta matumizi ya mtoto.
Anajua yeye.
Analeta leta.
Anajua yeye, ndio maana mimi nilisema sitaki kuongelea mambo yake yani.
Right. Okay, poa. Huba, sikiliza, unaponiambia anajua yeye sawa, ni kama unawacha kati ya watazamaji wa Alobo Vibes TV kwa kuwa hawezi akaleta mahitaji ya mtoto ushindwe kujua wewe mama wa mtoto.
Naweza nisijue kwa sababu mimi labda anafikaga, akifika kama anajisikia kumuona mtoto wake, akifika mimi natoka.
Right.
Aya, amemfuata mtoto wake pale, hajanifuata mimi.
Right. Okay. Ina maana mawasiliano yenu nyinyi wawili hayapo fresh.
Yaani mimi mawasiliano
Mawasiliano yamebaki kwa mtoto tu.
akifika muone mtoto wake fresh, ataonana na mtoto wake, atakavyomwachia amwachie, lakini yeah, amemfuata mtoto wake hajanifuata mimi.
Right. Okay. Kuna wale ambao kwa asilimia kubwa tuongelee single mothers, sawa? Single mothers, kuna baadhi ya watu ambao wanaongeleka kwa ubaya, labda akishaachana na mwanaume wake, sawa, anakuwa anamfunda mtoto wake kwa namna ambayo ni tofauti, anakuwa anamharibu mtoto wake, anamwambia bwana we una baba kabisa, yani baba yako 1 2 3 4, anakuwa anamuongelea baba wa mtoto kwa ubaya zaidi. Kwa upande wa Huba ikoje?
Mimi siwezi nikasema hivyo. Mimi mtoto wangu ana baba, alafu babake anajulikana na kila mtu. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema mtoto wangu ana baba alafu babake anajulikana. Huo ni ujinga kumficha mtoto babake.
Okay.
Mwambie mtoto ukweli, babake ni nani, kama hivyo.
Yeah. Right. Poa. Na tuongelee issue ya single mother, right? Kazi ya single mother by the way mlitisha sana mle ndani, wewe pamoja na bosi wa Team Striker ambaye ni P-Boy, lakini pia na ndugu yetu ambaye ni Savior. Mlitisha kinoma noma pale kati na kupa hongera kwa hilo.
Asante.
Sawa, tuanze na uandishi. Sawa. Huba aliondoka Team Striker.
Huba karudi Team Striker. Na wakati ambao Single Mother au tuseme wakati ambao P-Boy alitambulisha ile kazi, sawa? Wengi wetu tulikuwa tunajua Huba bado yupo Team Striker. Ile kazi mliifanya upo Team Striker au ulikuwa ushatoka?
Kazi ya Single Mother.
Single Mother audio.
Single Mother tumeifanya, mimi nisharudi Team Striker.
Usharudi Team Striker. Ulikuwa ushatambulishwa kabisa. Right? Serious?
Ndio.
Poa. Na tuongelee pengine changamoto. Tunaelewa watoto wa kike kwa asilimia kubwa, sawa. Kitaa kuna yale maneno kuwa mtoto wa kike anaweza kaandika ngoma yake, lakini anavyowasilisha kwa washikaji ambao anafanya nao collaboration au washikaji ambao anafanya nao kazi pamoja, kuna mashairi ambayo washikaji wanaweza katoa na wakamwambia bwana, hapa andika hivi, andika hivi. Mashairi ambayo ulipita nayo au verse ambayo ulipita nayo kwenye Single Mother, sawa. Kuna mashairi yoyote yale ambayo P-Boy au Savior waliyaondoa kwenye verse yako kwa kukwambia bwana, achana na hili, hapa andika hivi?
Hiyo hapo ni lazima.
Right.
Ya, ni lazima kwa sababu ukiangalia mimi ni mwanafunzi wa P-Boy.
Okay.
Kwa mimi nitaandika ndio verse yangu, lakini lazima akosoe kama mwalimu wangu. Hamna hapo umeenda vibaya, badilisha au fanya hivi.
Okay. Right.
Hiyo ni halali.
Okay. Hiyo ni halali. Before ilikuwa ni ngumu sana kumkuta Huba kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram. Now Huba yupo kule, lakini kwa namna moja ama nyingine ni kama hajihusishi sana na huo mtandao wa kijamii. Hii ikoje? Na tunaelewa kuwa mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo msanii anaweza akapromote kazi zake.
Yaani ni uzoefu tu. Unajua kila kitu ni uzoefu. Kwa mimi ni vitu ambavyo sikuzoea sana, afu ijapokuwa kweli msanii inabidi awe anaonekana kwenye mitandao ya kijamii kila muda ili kuwasilisha kazi zake.
Okay.
Lakini muda mwingine watu unakuta sasa wanavimba.
Right.
Unakuta yani sasa mimi mtu kwanza wa kuvimba mimi waga simpendi. Yaani mtu uje univimbie kwa sababu wewe ni msanii mwenzangu, ndio kwamba ujikute wewe ni brand sana. Amna, kila mtu ni brand kulingana na vile unavyojijengea wewe. Yeah, so tu kwamba msanii ndo brand, amna.
Right. Baada ya Huba kufungua account sawa ya Instagram, msanii wa kwanza yupi wa hapa nyumbani kwetu ambao ulimfollow?
Hakuna, mimi sijawahi kufollow hata mmoja.
Haujawahi kufollow hata mmoja. Kwa nini?
Hakuna, sijajisikia tu. Alafu kwanza Instagram siingiagi sana, labda TikTok ndo waga natumia sana.
Haujajisikia kumfollow? Yes. Okay, upo sana TikTok. Poa, turudi kwenye kazi ya Single Mother. Tumeongelea issue za audio, umedai kuwa kuna baadhi ya maneno ambayo P-Boy aliyatoa akaweka mengine, sawa? Na tuje upande wa video. Walio wengi hawakudhani kama ungekuwa kama yani ungekuwa karakta kubwa kwenye Single Mother video. Na maanisha ulikuwa kama nje na kuimba, ulikuwa kama official vixen kwenye ile kazi. Alafu baba wa video alikuwa ni P-Boy. Na tukiachana yote, P-Boy ni CEO kwako wewe, sawa? Hapakuwa na changamoto zozote zile, labda ukaribu ambao mlikuwa nao kwenye movie ya Single Mother, shooting, maandalizi nini?
Ukaribu si kawaida yule pale CEO wangu, afu kila muda nipo naye.
Right.
Yeah, kila muda nipo naye. Kwa hiyo ukaribu ni lazima, yani si waga tupo na ukaribu tu wa kawaida kama tuna CEO wake, ananielekeza muziki unaenda hivi, unaenda hivi fresh.
Changamoto zipi ambazo ulikutana nazo kwenye uandaaji pengine wa Single Mother?
Changamoto zipo, studio nilikutana na changamoto nyingi, unajua vocal room hakunaga mjanja.
Yeah.
Yako. Changamoto ni zipo, ni nyingi tu.
Yeah. Kama zipi?
Zipo kama hivyo nilivyokuambia, vocal room hakunaga mjanja. Kwa hiyo vocal room unakuta labda kuna sehemu ilinihangaisha sana, unakuta mwimbo mzima nilifanya vizuri, lakini kuna kasehemu tu lazima katakuchanganya, utarudilia mara.
Right. Sehemu ipi hiyo ambayo unaikumbuka wewe ulirudilia mara 6 mara 7?
Sikumbuki, wimbo ni mrefu sasa nakumbukaje? Ayo sikumbuki.
Okay. Yeah. Unaweza ukatupa verse kidogo nini ambayo ulipita nayo kwenye Single Mother? Huba wakati ambao naanza kumjua Huba alikuwa ni mkali sana kwenye masuala ya kuimba live. Nowadays inakuwaje?
Sauti yangu haiko poa tu.
Haiko poa. Okay. Na tukiachana yote hayo, wakati ambao ilianza kutrend kapo ya Huba na Rich Kelo, mmoja kati ya wasanii wa kike ambao waliponda kapo hiyo alikuwa ni Dogo Zuu. Tarehe 9 kuamkia tarehe 10 Dogo Zuu alienda kufunga pingu ya maisha na Nyago. We kapo yake unaiongeleaje?
Yaani mimi siwezi nikaongelea kapo yake.
Right.
Ila tu mimi naweza nikamwambia, naweza nikamshauri kitu kama mtu ambaye nishaingia kwenye ndoa na nikatoka, kwamba apambane. Aliwakuta wenzake wanavumilia na yeye avumilie kama wenzake wanavumilia, maana unajua sisi mabinti wa siku hizi tunachukulia ndoa ni kitu cha kawaida sana.
Right. Okay.
Lakini ndoa sio kitu cha kawaida. Unaweza ukamwona mwenzako yupo ndani, ukafikiria na furaha sana. Lakini akikwambia matatizo yake anayopitia, huwezi ukatamani hata kuolewa. Kwa hiyo mimi naweza nikawaambia tu, naweza nikawapa Ndoa njema, waishi kwa amani na furaha na havumilie kama wenzake wanavyovumilia.
Right. Okay.
Hey.
Kitaa kumekuwa kuna comment nyingi sana kuhusiana na ndoa ya Nyago na Dogo Zuu. Walio wengi wamekuwa ni watu ambao wanaiponda ile ndoa kwa kusema kuwa Nyago haendani na Dogo Zuu. Ina maana Nyago kumuoa Dogo Zuu ni kama amepotea njia. Hii iko poa?
Mimi sijui, maana sisi watu tunaweza tukasema hivyo.
Right.
Lakini kama ndo kashampenda basi hata mumshaurie haje, hata mseme nini, ndo kwanza kashazama pale.
Yeah.
Kwa kama wanapendana, unajua watu kama bado wanapendanaga waonage makosa.
Okay.
Lakini kama kweli ndoa yao haiendani na watu wanaiongelea hivyo, basi itafikia kipindi wenyewe watu wataelewa, ah, hapa nilikosea.
Right. Lakini ukaribu wako na Dogo Zuu upo au ndo vile nini baada ya zile sakata za Dogo Zuu kuiongelea kapo yako na Rich Kelo tofauti, kuna mipaka ilianza kuwepo kati yenu?
Mimi na Dogo Zuu hakuna mipaka yoyote ile. Sema tu mimi huwaga sina ukaribu naye ulewa sana kwamba tukae tunapiga story hivi na hivi. Mimi mtu ukiniongelea, yani mimi kwa sasa hivi uniongelee vizuri, usiniongelee vizuri, uniongelee vibaya, hiyo ni mambo yako. Ndio kwanza mimi naendelea na mambo yangu na wewe.
Right. Bado naendelea kushine
Yani wewe kama utanisema, mimi kusema nishasemwaga sana.
sana.
Yani hadi kupostiwa yani nishachukuliaga kusemwa ni kitu cha kawaida sana.
Right.
Kwa hiyo niseme tu mimi naendelea zangu na mwendo basi. Safari yangu inaendelea, wewe utanisema unashindwa kufanya mambo yako kisa unamkalia Huba. Utahangaika tu.
Okay. Lakini pia tuongelee issue ya Huba na mke wa aliyekuwa CEO wa Huba pale True Music, namaanisha mke wa Follow Bugatti Kapul Matete. Alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa Huba. Nowadays imekuwa ni tofauti. Hatumuoni tena Huba na mke wa Follow ambaye ni Amequeen. Nini kilitokea kati yenu?
Hakuna, sisi tupo sana. Tuseme hatutaki kujionyesha kwenye mitandao ya kijamii kama hivyo. Ila yule pale rafiki yangu na tunawasilianaga, yani tupo mpaka hivyo. Rafiki wetu huwezi ukaishi tu kwa sababu mimi nilitoka True Music nikarudi Team Striker. Hapana. Ukaribu wetu upo kama zamani tu.
Unyama sana. Na kwa kumalizia, una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV? Lakini pia tukiachana na hilo na tukiachana na single mother, nini tutegemee au kazi gani mpya ambayo inakuja kwa Huba hivi punde?
Kuna ngoma tu soon mtaiona, ni ngoma ya peke yangu.
Right. Umefanya mwenyewe.
Nimeimba mwenyewe. Kwa hiyo soon tu mtaona audio itapandishwa na video.
Right. Tutegemee kuona hiyo kazi ikipanda kwenye YouTube channel ya Team Striker au akifunguliwa YouTube channel yake binafsi Huba?
Hamna. Inapanda kwenye channel ya Team Striker. Mimi sijawa na channel yangu hapa, nitakuwa na post hivi nyimbo zangu peke yangu.
Right.
Hamna.
Okay.
Yeah, ila muda ukifika nitakuwa tu na ya kwangu na nitakuwa na post kazi zangu za peke yangu.
Yeah. Asante sana kwa time yako.
Haya.
Mimi naitwa Mwanamboka _255, raia hapa Alobo Vibe TV. Behind the camera amesimama yule yule mshikaji mwenye bomba lake kali, masafa yake ni yale yale 1989. Huyo ni Chaupole 121, unaweza kumcheki kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumfollow, utakuwa umetisha ile kinomanoma. Hii ni Alobo Vibe TV. Bye bye.